Yaani msipokuwa makini kwenye political economy ya nchi yetu hapa, unaweza ukajikuta kikatengeneza kikundi cha watu ndio kinakula kodi ya nchi hii, kikatengeneza kikundi cha watu ndio kina bagaza watu wote, na maelekezo yanatoka kwenye kikundi. Kule Angola kilikuwa kinaitwa Futungo, Kongo inaitwa parallel state. Parallel state maana yake yani nyinyi mfano mna serikali, tuna serikali hapo, wana serikali yao kule, halafu ile serikali inakuwa hamna kitu, ila kuna serikali iko nyuma yao isiyoonekana. Hiyo ndio inaamua kila kitu. Hao ndio wanapanga nini iwe, nani awe, kifanyike wapi. Haya maneno si yangu, wasomi na wanazuoni wote na wanataaluma wanajua haya mambo, na yani kama hawatakuwa wanaendelea kusema haya mambo watachomwa moto siku ya mwisho. We should speak and we should speak the truth about hizi forces ambazo zipo na zinahatarisha mustakabali wetu, si tu wa kisiasa, lakini pia wa kiuchumi na maendeleo ya watu wetu wa Tanzania. Sasa hapa Tanzania tuwe macho, tuwe macho sana. Kuna wahuni wa Afrika, kuna wahuni hapa Tanzania, watu ambao wana mgongano wa maslahi, wanataka wapate wao, wako radhi wapige kopi serikali yetu. Inapigwa kopi ile, mnakuwa tuna serikali hapa, halafu nao wana serikali yao. Hii serikali yao ndio inaamua kila kitu. Sisi huku kwenye serikali yetu tunakuwa wanasesere tu, tunakuwa wanasesere huku. Hawa watu tuwe macho, tupinge huu mfumo usitokee hapa Tanzania hata kidogo. Umetokea Kongo, Angola na nchi nyingine nyingi tu nitakutajia ambazo zinajaribu kuchomoka zinarudi nyuma. Wanaangalia chama kama Chama cha Mapinduzi hivi, wanakipiga kopi kile. Kunakuwa kuna vyama, kuna CCMA na CCMB. Sasa hiyo CCMB ndio inaamua kila kitu. Ninyi mlikuwa kwenye CCMA hapa, inakuwa tu kama wanasesere. Tusikubali, tusikubali. Najua yuko mtu mmoja anasemaje, oh, wewe unaongea sijui. Sasa unataka nifanye nini? Nikae kimya? Wewe vipi rafangu? Sisi wote tunataka tusaidie nchi yetu. Kama wewe unaweza kuandika, andika. Mimi naweza kuongea na kuandika. Na acha ule ujinga wa kusema mimi sipendi siasa, mimi sipendi siasa. Siasa ndio kila kitu, ndio wanaamua kuhusu maisha yako. Soma magazeti asubuhi, fuatilia mtandaoni, serikali imefanya nini, kwa nini wamefanya hicho walichofanya, wametoa maelezo ya kutosha, hawajatoa maelezo ya kutosha. Hoji mtandaoni, kwa sababu huwezi kukutana barabarani au uwanja wa mpira tukahojiane, huwezi. Una mbunge wako, mtafute, mweleze kwa nini pesa za 10% za vijana mpaka sasa hivi tumeomba mwezi wa 3 wa 4 hatujapewa. Lazima wakwambie majibu ya kutosheleza. Asiseme mko vikundi vingi, tuambie vikundi vingapi vimekuja hapa, vimeomba pesa kiasi gani, shilingi ngapi zimetolewa na zinatoka tena kipindi kinachofuata shilingi ngapi. Haya ndio maswali ya msingi ya any responsible citizen, raia yote anaye mwenye kuwajibika, a responsible citizen lazima aulize maswali wakati wote.